Matibabu ya bure pia kwa mafao ya matibabu kwa wanachama. Unaona? Sasa nyie kama mwanafunzi mnafaidika vipi na fao la matibabu? Unaona? Wakati mkiwa wanafunzi, au mpango mzima unahusu watu ambao wanafanyaje? Wanachangia. Unaona? Hii ni kwa ajili ya wale wanafunzi wa elimu ya juu. Nyie mkishafika huko nanilii chuo, unaona? Mnaingia shule inaingia mkataba na hii SHIB. Unaona? Ikishaingia mkataba, SHIB inakuwa inachangia, amini inawasapoti wanafunzi kwa kuruhusu wao wachangie kwa temu mbili. Unaona? Na mchango ni 20,000 tu kwa mwezi kwa wanafunzi. Ina maana kwa mwaka tunachukua chuo ina temu hizi mbili. Ina maana temu ya kwanza watachangia 120,000. Temu ya pili watachangia 120,000. Wakishatoa 120,000 NSSF watapatiwa, watakuwa wanachama na vilevile watapatiwa kadi. Unaona? Wakishapatiwa kadi tayari watatibiwa kupitia hiyo SHIB. Unaona connection iliyopo hapo kati ya SHIB na chuo au NSSF na wanafunzi kwamba ni swala la SHIB. Na wakimaliza chuo wataendelea kutumia zile zile kadi za NSSF. Unaona? Na wakati wanachangia sio kusema kwamba watakuwa hawapati haya mafao mengine au tunaita faida, watapata au sita yaliyobakia ukiumia eneo la kazi. Siku hizi wanafunzi.